Na useme agency yako, ongea.
Agent ni Yasmin.
Eh.
Kwa majina naitwa Mildred Busolo kutoka Kakamega. Nilikuwa na shida ya simu, leo imetengenezwa. Agent yangu ni Yasmin. Ni hayo tu.
Hi guys, saseni mko aje? Hope mko poa. Welcome back to our channel. I'm Susan Elian and guys, the lady mwenye anaongea kwa screen ni mwenye aliweza kujitoa uhai wake akiwa Saudi Arabia kwa njia ya kujinyonga last week. Anaitwa Mildred Busolo. Mildred Busolo ni a lady from a Kenyan from Kakamega. Alikuwa amekuja Saudi kazi kama mimi na wewe venye tuko kazi, and ikaripotiwa ama mimi nitaishi kurepeat that nikiongea mambo na kifo, mkufi ama mwenye alikufa ama mwenye tunaongelelea ndo anajuanga kilichomuua, ndo ameenda na ukweli. Sisi wengine hatujui ukweli, tunabahatisha maneno. So according to boss wake alisema that huyu dem amejinyonga kwa room yake, amejiua. There were no evidence for, like, see, there was not evidence. Boss alisema tu hivyo, askari wakamchukua. Sasa ako mochari inaitwa Shimeshi hapa Saudi Arabia due to kujinyonga, na hiyo kesi ikaisha hivyo. But you know the part yenye imeniuma ni kuona some Kenyans, mtu na ambaye hajawahi kanyanga Uarabuni, mtu ameishi tu kukua sijui ni watchman ama sijui ni whatever na huko USA, Anasimama anasema that this girl hakujua juu ya kazi ama hakujua juu ya issue za Mwarabu, ati alijiua due to our own personal problems. Which personal problems? Hii video huyu dem ameongea guys, alikuwa kwa ofisi, alikuwa amecomplain ako na shida, akatolewa kwa hiyo nyumba akaenda kwa ofisi. Kufika kwa ofisi, I don't know what happened, akarudi kwa the same house. Kurudi kwa the same house ndo kidogo kidogo ashajinyonga. And then someone atakuja hapo kuanza kustamastama akisema ati huyu dem alijiua due to her own personal problems. How? You know, kuna kitu watu wanafaa wajulishwe. We kama hujai kanyangisha mguu yako Uarabuni, you have to stay away from mambo ya Uarabuni cause sometimes mnakujanga hapa mnaongea na hawa Waarabu, wanawapea pesa kidogo, mnakuwa wajinga, mnaanza kusaliti wenzenu, mnaanza kusaliti madada zenu. Sometimes pia sisi tunataka justice. Mtu amekufia kwa nyumba ya Mwarabu, it's okay, kifo iko kila mahali, aende afanyiwe autopsy, sijui postmortem, sijui whatever, wajue what exactly killed her. It's not like tunakuanga wazimu sisi. Hakuna mtu mwenye alitoka Mathare akakuja direct Saudi Arabia, ati nimekuja Saudi Arabia najiua, kwani sijui kitu nilileta huku, hmm? Sisi kama Wakenya hatufai kusupport ujinga zingine cause hakuna mtu anaweza kuja ajiulie huku. Huyu dem guys alicomplain siku ya kwanza na akapelekwa kwa ofisi, ambapo ofisi ndo ilimsaidia. Ofisi ya Kenya walimsaidia akarudi kwa ofisi ya Saudi Arabia. Kufika kwa ofisi, hii video akiongea alikuwa kwa ofisi. Kufika kwa ofisi, I don't know what happened, akafosiwa. Mnaona hitu tu video twenye wasichana urekodiwa kwa akiwa kwa ofisi. People have to understand that hawa wasichana ufosiwa maneno watasema. Ukiona msichana yoyote ako kwa ofisi amerekodiwa akisema kitu, my friend, acha kuamini hiyo kitu cause these girls ukuwa under threat. Ukuwa under threat that utasema kitu tutakwambia, ama it's either tutakupiga, it's either utaishi kwa hiyo ofisi bila chakula, bila kulipwa, vitu kama hizo. So wengi ukuwa under threat. Ile kitu wameambiwa waseme ndo wanasemanga. Huyu dem venye aliulizwa shida ni nini, alisema nilikuwa nimetoka kwa mwajiri wangu nikiwa na shida ya simu, lakini simu imetengenezwa. Shida ya simu inaweza kufanya urudi kwa ofisi? Simu imeharibika, kupelekwa tu kwa fundi itengenezwe. Hiyo ni kitu inaweza fanya ucomplain upelekwe kwa ofisi. Shida ya simu inaweza, simu kuharibika inaweza fanya mtu akatae kazi, aite ofisi, alilie ofisi, wamrescue, aende kwa ofisi. Hmm? Alifika huko, I believe, kumbukeni ni yeye amekufa na ukweli guys, but I believe that alithreateniwa aseme kitu alisema kwa screen to protect jina ya hiyo ofisi. Hivyo ndo maofisi za huku ziko, and if you think sijui wenye naongea, tafuta mtu mwenye ako kwa ofisi akwambie how things goes there. Mi personally sijairudi kwa ofisi. Mimi tangu nikuje kwa hii nyumba sijaizozana na mwajiri wangu yenye itanipeleka kwa ofisi. So Sijui, but nimepata a lot of complaints, mtu akiniambia nilipigwa kwa ofisi nikaambiwa niseme hivi na hivi. Wengine wakifika Kenya ndo wanawezanga kukiri ukweli, niliambiwa nifanye hivi, nikaambiwa nisipofanya napigwa, and yes, ofisi wanapiganga watu, so sometimes venye watakwambia ndo utasema. So I believe Mildred Busolo alikuwa under threat, ndo akasema eti ni simu tu ilikuwa imefanya akatae kazi, ati simu kuharibika tu screen ndo ifanya akatae kazi. I believe aliwekwa under threat adanganye hivyo. Hiyo si excuse ina make sense. And for a Kenyan to believe that, unafaa kuwa na ujinga mwingi sana. Na ndio mimi nawaambiaga kama uko Uarabuni, kindly kaeni mbali na watu wenye hawayuko Uarabuni, cause some of these people all they want ni fame na pesa. Fame plus pesa kutoka kwa watu wako Uarabuni. Wewe utabaki unateseka hapo, lakini mtu hata hakujali vile. Kitu sisi kama Wakenya tungesema ni if Mildred alijinyonga, kuna hizo uchunguzi zenye maiti hufanyiwa, hiyo mwili yake ifanyiwe uchunguzi, watu wajue nini haswa kimeua huyu msichana. Wenye sisi kama Wakenya tungesema ni huyu msichana mwili yake ifanyiwe uchunguzi, ajulikane hasa nini kilimuua. For the family wakuwe tu clear. Ikipatikana tu alijiua mwenyewe, it's okay. Ikipatikana aliua, then apewe justice. But shida ni sisi wenyewe ndo shida, sisi wa Kenya ndo shida. Mtu anasimama kuposti kitu akisema ati mtu alijiua, mtu alijiua. Ni nani huyo atakuja ajiue huku tukijua venye kutoa maiti hizi nchi hukuwa expensive? I don't know what happened to this lady. I don't know nani alimuua ama kwa nini aliuliwa, cause to mimi Mildred hakujiua. Hakujiua, Mungu ndo anajua, but hakujua. I just hope that kitu ifanyike, ukweli ijulikane. Na wenye mnasema eti alijua due to personal, wacheni hiyo ujinga. Wacheni kuongea kama walevi. Due to which personal? Kwani tukitoka Kenya hatukukuwa na personal problems? Hatutakuja huku mtu wa mtu. Kwa room ya msichana ni wapi msichana anaweza jinyonga? Kama angejinyonga nje angeonekana. Lakini kwa room zetu ni wapi unaweza jinyonga? Hizi room za huku juu kwa hakunanga, huku kuna ceiling. Na ceiling zetu kwanza ni zile zimetengenezwa na cement. Kwa room ya kulala utafungilia wapi kitu ujinyonge? Alifungilia kwa wardrobe. Alifungilia wapi? Dirisha haina chuma. Room ni kidogo tu, hata ukinyosha mkono hivi unaweza shika hata ceiling. Alijinyongea wapi? Hakujinyongea nje. Boss wake alisema amepatikana kama amejinyonga. Alijishika hivi hadi akajiua. I don't like venye watu wana reason na ni kitu serious. I wish tunaweza kuwa na umoja like wenye tuko Warabuni. Mtu mmoja akikufia tu huku tunafanya ni kama like tuko very serious. Hiyo mwili ifanyiwe uchunguzi, ijulikane kitu imemuua. Not like unaamini kitu yenye mwajiri wake amesema. Kwa nini? Kwa nini? If mtu amekuwa na issue once akaenda kwa ofisi, huyo boss anakuanga mtu mubaya. Okay? Na waajiri wengi ukijaribu kutoroka ama ujaribu kuenda kwa ofisi na urudi kwa the same house, wanakupitishanga mateso yenye ikai mateso. Hiyo ndo kitu watu hawajui. Ukijaribu kutoroka ama kutoka kwa huyo boss wako uende kwa ofisi, ukibembelezwa urudi kwa hiyo nyumba tena, inakuanga ni kama umerudi hell. That's why naambianga mtu kuwa mjanja, ukienda kwa ofisi don't go back to that house. Eri hata uishi kwa ofisi utesekea kwa ofisi, because ukienda kwa hiyo nyumba tena ni kifo umeendea. Si ati ni msichana mmoja amekufa hivyo, ni wengi. I remember kuna last year pia, last year kuna dem alikufanga hivyo. Kurudi kwa ofisi akabembelezwa akarudi kwa the same house, the next thing amekufa. So wenye mnasema Mildred alijinyonga mazi, Hakuna kujinyonga hapo, hakuna.